Tayari tunao Lupimo Sanitarium Clinic, hao ni mabingwa wabobezi katika kutoa tiba mbadala kupitia mboga mboga, mimea na matunda. Mitishamba inatumika hapa kutengeneza dawa ambazo zinakwenda kukomesha kabisa matatizo yote ambayo yanamkabili binadamu. Nazungumzia matatizo ya kiafya. Karibu sana daktari. Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Naam.
Awali tu kwanza niweze kushukuru kwa ajili ya neema hii ya kuiona asubuhi. Ya, ni wengi ambao walitamani kuweza kuiona hii asubuhi, lakini hawajaona.
Ndio.
Yawezekana kuna mtu ambaye anasikiliza saa hizi kwenye kipindi hiki hapa The Big Star FM. Yawezekana ndo mara ya kwanza kusikia hii sauti, lakini tumwambie kwamba hii sauti ni si ya mtu mwingine au si ya mgeni, ni ya yule yule daktari.
Kabisa.
Naitwa Dr. Florian kutoka kituo cha Lupimo Sanitarium Clinic. Kituo bora kabisa ambacho kikweli kimekuwa ni kituo ambacho kina hadhi ya tofauti sana. Hata utoaji wa matibabu yake yako tofauti sana, na tunajivunia hivyo kwa sababu ubora huu wa hiki kituo ambacho kimeenda kuonekana hivi sasa, nadhani ni ubora pia hata madaktari ambao wanawachukua. Wapo madaktari ambao kiukweli tunaelewa nini tunataka tufanye.
Ndio.
Tunafahamu nini cha kufanya. Madaktari ambao ni wabunifu, ambao pia kiukweli tumekuwa ni watu ambao tunaendana na teknolojia au namna dunia inavyogeuka tunageuka nayo, kwa sababu nilizungumza kipindi iliyopita kwamba tumekuwa na magonjwa mengi sana ambayo yamekuwa yakijitokeza. Unakuta mtu dawa anayoitumia inakuwa ni ile ile, mfumo anaotumia ni ule ule, ndio unakuta muda mwingine wagonjwa hawapati nafuu.
Okay.
Kwa nini tunakifanya sisi? Tunakuwa ni watu ambao tunafanya tafiti nyingi sana.
Sawa sawa.
Kwamba kuna hili, kuna hili, tunajaribu kuangalia namna ya magonjwa ambayo yanakwenda kujitokeza. Kuna siku moja nilizungumza kitu hapa kwa mwenyewe kwa ukashangaa kwamba hivi kitu kinawezekana. Nakwambia habari ya mshipa wa ngiri, nikamwambia sio wanawake, sio wanaume peke yao, hata wanawake.
Sasa mimi sio mtaalamu, unajua naweza shangaa, fahamu.
Ukabaki unashangaa kwamba hata mwanamke pia. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu ya kile ambacho kitu tumeshakibeba. Tumebeba hilo kwamba mshipa wa ngiri ni watu gani? Wanaume peke yao. Kumbe hata wanawake pia wanaweza kupata hili tatizo la hernia.
Sawa sawa kabisa.
Yeah. Sisi kwa hapa Mbeya tunapatikana Soweto, nyuma ya soko kule la Soweto. Wengi sana wanaita soko la wakulima.
Ndio.
Leo nitaenda kuzungumzia machache sana kuhusiana na kituo chetu, lakini ukitaka kututafuta au kutupata Lupimo moja kwa moja unaweza kupiga namba za simu zifuatazo: 0753
0753 59 49 38.
59 49 38, 0753
0753 59 49 38.
59 49 38. Yeah, hii ndio namba ya kuweza kutupata Lupimo. Na ikumbuke kwamba Lupimo inapatikana mikoa yote, takriban katika mikoa yote ya Tanzania.
Sawa.
Nadhani inaweza kuwa imekosekana kama mikoa mitatu au minne, ambayo hiyo inawezekana hatujafika, lakini tupo mbioni kuelekea huko.
Sawa kabisa.
Yeah, naelekea huko.
Ndio.
Na tiba zetu ni bora na ni rafiki. Na hata matibabu yake gharama zake ni bora na rafiki pia. Kwa nasema kwamba ni rafiki.
Yaani ziko chini.
Inaweza ukaamudu hizo gharama kwa sababu gharama ile ambayo unakuwa umepewa, umeambiwa unaweza ukawa unalipa kidogo kidogo. Na vipimo vyake pia ni bora na ni nafuu vile vile kwa sababu unakuja ambazo tunasema ni gharama za awali. Unatoa shilingi 5,000 kwa ajili ya kufungua faili, ambayo ni utaratibu wa kila pahala sehemu nyingi sana, ili tuweze kupata kuwa na kumbukumbu zako kila wakati unapokuja. Tusiwe tunajiuliza, wewe unasumbuliwa na kitu gani? Basi nikipata faili inakuwa ni rahisi. Lakini pia kipimo cha mwili mzima ambacho nadhani huwezi kupata sehemu yoyote ile. Kipimo cha mwili mzima popote pale popote kituo cha Lupimo ni shilingi 10,000. Kipimo cha mwili mzima ni wapo utakapopata sehemu nyinginezo. Ni Lupimo tu peke yake ndio tuweza kumudu na kuweza kuwasaidia watu, kwa sababu lengo kuu la Lupimo ni kusaidia jamii kuhusiana na magonjwa mbalimbali na kuweza kurejesha afya zao ziwe bora zaidi. Ndio maana nasema kwamba tuna kauli mbiu inayosema afya bora ni mtaji.
Taji. Sawa sawa.
Na lakini pia tuna kauli mbiu nyingine ambayo tunasema kwamba afya yako wewe mwanajamii ni jukumu letu sisi wana Lupimo.
Sawa sawa.
Yeah, kwa afya yako wewe ni jukumu letu.
Ndio.
Yeah. Sasa kulingana na wakati huu tulionao, kwa sababu ni mchache, nitaenda kuzungumzia kidogo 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 sana. Wewe ambaye unanisikiza muda huu, yawezekana kuna wewe mwenyewe, ndugu yako au rafiki yako au mtu wako wa karibu ana matatizo mbalimbali, lakini leo kama yupo mtu hapa anasumbuliwa na shida ya ugonjwa wa bawasiri ambao anasema ni hemorrhoids, kama kuna mtu ambaye anasumbuliwa, basi ufike Lupimo Sanitarium Clinic ili tuweze kumsaidia.
Ndio. Ndio.
Hakuna magonjwa mabaya kama magonjwa fulani, magonjwa ya zinaa kama magonjwa ya gono na mengineyo.
Ndio.
Magonjwa haya yana kawaida moja. Kuna wanaume wote tunajisahau. Kuna wakati unaweza kukaa tu, yawezekana ushiriki na mwenzako. Ukakuta kuna wakati kuna usaha unatoka. Ule usaha huwa hautoki mfululizo. Kuna wakati huwa unakata. Ukishakata unaweza kusema kwamba umeshapona. Lakini ugonjwa huu tunasema kwamba huu unadumu hata zaidi ya miaka 5.
Sasa.
Ukakaa nao tu. Ukiona kuna madhara mengine, dalili zingine zimeanza kuonekana ambazo ni kubwa zaidi, ujue sasa kupona wewe kwa inakuwa ni shida na unaweza kaondoka.
Sasa. Sawa sawa kabisa. Mimi ni kushukuru Dr. Florian kwa elimu ambayo tumepatiwa asubuhi ya leo.
Naam. Ndio.
Natumaini watu watatufikia. Kwa mara ya mwisho kabisa, tuhitaji namba ya simu tuweze kuondoka hapa.
Okay, 0753 59 49 38.
0753 59 49 38.
0753 59 49 38.
0753 59 49 38.
Bila kusahau kuna jambo linakuja mbele yetu.
Sawa sawa.